Unga yangu ilifanya nini? Mimi ni mjane. Mimi ni mjane. Sijawahi kula pesa ya serikali hata shilingi. Lakini nilikuwa na unga ndoo mzima. Walifunika yote.
Kwaje watu wangu, karibu kwenye Stress Management Center. Yes, leo niko katika maeneo ya Mukuru kwa Njenga. Ni kubaya my friend. Director, sijui kama unaona vile kunaelekea. Ni kubaya my friend, nataka niuonyeshe vile ambavyo kuna ubomozi maeneo haya. Watu walikuwa wanaishi lakini sasa kumebadilika, kumekuwa mahame. Nitakuonyesha kila kitu vile ambavyo kilivyo, alafu tutakuwa tukizungumza na watu kadhaa tuweze kujua kwamba mwelekeo ni upi baada ya ubomozi huo kuweza kufanyika. Director, ningependa uweze kunifuata tuweze kuelekea na huku tuweze kujua vile kunaelekea. Nifuate tu alafu tuweze kuonesha. Unaweza cover na pale mbele, uangalie mbele, tuendelee tu. Unaweza zoom alafu unaweza angalia pale. Hapa ni watu walikuwa wanaishi wote hapa, walikuwa wanaishi watu na lakini sasa ukiangalia hapa watu wamekuwa wakiishi nje kwa muda mrefu sana, lakini tutajua what exactly happened kama tutakuwa na uwezo wa kupata watu wawili watatu waweze kutufahamisha kile ambacho kiliweza kutendeka. Tuweze kuendelea hivyo hivyo. Kabla tuanze video, unaweza subscribe alafu una comment na una like alafu tunasonga.
Mi nimeambiwa wasee walikuwa wamekaa kutengeneza story na barabara. Sawa? Sawa, ilikuwa zinafaa zipite, zikipita, zikipita.
Hiyo ndio ile story walikuja nayo hapa.
Sawa? Plus hiyo kubwa venye nimesikia bro yangu akisema. Then baadaye ikabadilishwa, naona tu vitu zinaangushwa. Unacheki?
Bila notice.
Bila notice.
Wacha nikwambie ndugu yangu,
Vitu zina, na kwanza hakuna information yenye wamepewa.
Kuna mtu yeyote wa government maybe wa serikali ambaye ameonekana kuambia exactly chenye kilitendeka?
Nani ameambia mtu?
hakuna mtu ametokea hapa, hakuna mtu ametokea hapa kuelezea ni nini inaendelea hapa.
Nani? Hakuna mtu mwenye amekuja huku. Hakuna. Yenye iko hapa, hii si fair.
Hii ni mbaya.
Sawa? Hata kama shamba ni ya mtu, eh? Kama kuna ni shamba ya mtu, at least tunaambia msee.
Mtu waga anapeana notice bwana, unaambianga watu mapema ndio watu wajipange, unaona?
Unacheki? Usidharau huyu mtu kesho. Huyu mtu the same blood yenye ina run kwa vein yake ndio ina run kwako. Venye aliumbwa ndio venye uliumbwa. Ile akili ni the same. Unaona? Ni venye tu wewe ulipata hiyo nini risk mapema. Lakini yake ni time time. What if kesho ni wewe na yeye ni wewe venye penye uko hapo sahi. Ni reciprocal.
Kama hizo zikuwe zinaingililiwa ndani juu hata jana mtu alikufa pale, mtu alikufa pale,
Wewe unasema nini? Kuna msee amekufa pale jana, eh? Ametolewa ameenda. Cheki.
huyo ameenda hivyo,
Msee amepata keja yake imebomolewa na hana mahali pa kudozi. Msee amejisunda hapo. Kitu yenye li happen ni nini next? Jamaa ameenda hivyo.
ilimwangukia yo ukuta iliangukia,
Unaona? Wewe hebu niambie kama sio hii shughuli ya gava, huyo jamaa angeenda.
angeenda.
Umeelewa? Hiyo ni kama kutoanisha msee kabla siku zake zifike. Umeelewa? Amemanyuria yule jamaa.
Mukuru kwa Njenga, ubomozi bado unaendelea, sijui kipi ambacho kinaendelea, bado tunaendelea kufuatilia. Watu wanalala nje. Director, sijui kama unaweza onesha vile ambavyo watu wanaishi. Unaona penye viti ziko huku, hapa ndio watu wanalala, hii ndio jikoni. Unaona pale, pale ndio jikoni, watu wanapikia nje. Hivi ndivyo watu wameishi kwa wiki moja sasa, na bado tunaendelea kujua sababu ni gani. Tumepata mwanadada mmoja hapa. Hapa ndio unakaa tangu ubomozi uanze.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Cherop Mario. Sasa hapa tumekaa hapa tangu umebomolewa, tunauzia tu hapa. Hapa ni mahali ya biashara
Ulikuwa unafanya biashara gani?
ya kuuza tu pombe.
Ulikuwa unauza klabu, ilikuwa klabu.
Yeah, ilikuwa club.
Mlipewa notice kabla hiyo ubomozi kufanyika?
Hakuna notice, ilikuwa tu kama anasema ni njia.
Mliambiwa ni njia inajengwa.
Ni njia tu. Sasa ilifika hapo tunastukia inabomolewa kila mahali.
Kuna bomolewa kila mahali, lakini mliruhusiwa mkapewa muda wa kutoa vitu zenu kwa nyumba.
Hakuna.
Zingine zilivunjikia hapo ndani.
Iliisha tu hivyo.
Na watu mmekuwa mkiishi nje hivyo?
Watu wanaishi nje na kisha moto na na survive.
Kalbo chukua. Hebu fungua. Hapa ndio mmeweka kitanda watoto wanaishi hapa.
Hapa wanaishi
Kwa siku ngapi mnaishi hapa?
hapa, tuko na wiki moja
Wewe umetandikia watoto wako wanaishi vile ni wadogo, wanaishi hapa ndio wanalala.
hapa hapa,
Kulikuwa na notice. Ni kwa nini labda hakuna notice?
hakuna notice,
Na labda huko umejipanga kuhama.
hata zingine zilikanyangwa juu,
Kwani walibomoa, kulibomolewa kukachukuliwa hadi vitu zako za nyumba zikaharibikia hapo ndani?
ilipitiwa hiyo lori ilikuwa inapitia juu,
Inasimama.
Inapita hivi kupita, hata ikipata watoto kama hapo nyumba inapita nao.
Kuokoa vitu zako.
Sikuokoa. Zote zilienda. Wamama wamelala hapa wiki mzima. Hata hapa kuna watu wengi sana. Wanapika hapa, wanalala hapa.
Kila kitu inafanyikia hapo, hapo ndio unapika, hapo ndio unaogea, hapo ndio unalala, kila kitu ndio unafanya.
Mimi nimelelewa hapa na babangu. Babangu hapa ni nyumbani. Nilianzia 32 hapa mpaka nikawa nikiwa hapa 30 years.
That is the situation in Mukuru kwa Njenga. Everyone is crying. Unaona penye watoto wamelala ni chini, wametandikiwa chini. Sijui kama Mungu amesaidia kujanyesha. Hamuna mahali pa kuenda hata haja.
Hakuna hata tunasa tunaenda hapa uone.
Ndio hii.
Sio ni.
Kalvo. Hapa ndio mnaenda haja.
Kwa hii mzuri.
Hapa ndio mnaenda haja.
Hapa Watoto, mama, hapa, Ni hapa.
Watoto mkiwa na wa mama, kila mtu ni hapa. Mtazamaji, bado ni situation ambayo inaendelea katika Mukuru kwa Njenga. Hapa ndio wanalala, wamama ndio hawa, hapa ndio wanalala.
Mvua inatunyeshea na niko na mtoto.
Mtoto ni wa miezi miwili. Huyu mtoto mtazamaji ambao unamwangalia hapa ni mtoto wa miezi miwili na amekuwa akilala nje kwa hii wiki mzima. Ukiangalia huyu mtoto ni mtoto wa miezi miwili na wamekuwa wakiishi na mamake hapa nje kwa wiki moja sasa, na hakuna yeyote ambaye ameweza kujaribu labda kuwasaidia. Wamama, sijui kama mlipewa notice ama yeyote kuambiwa kwamba kuna kuhamishwa kutoka hapa.
Hatukupewa notice, walikuja tu wakatubomolea. Vitu mingi zimepotelea hapa za maana.
Na hakuna notice
Na hatuna kiongozi, hatujawahi ona kiongozi hapa.
Hakuna kiongozi.
Hata watu wa nyumba 10 ndio waliuza ploti.
Unaona nyumba 10 ndio imetuuza hapa kwa hii kijiji.
Wameuza na wakatoroka.
Na Mawate ameuza hii kijiji na pasari. Kuna sipokuwa pasari kuna kitu kingine amepeana. Mtu mwenye anaitwa MCA anaitwa Kasino. Ni jirani yetu hapa. Tumemaliza wiki mzima hapa. Hatujawahi muona hata tuletea hata unga.
Hata chakula
Kama unga yangu ilifanya nini? Mimi ni mjane. Mimi ni mjane. Sijawahi kula pesa ya serikali hata shilingi. Lakini nilikuwa na unga ndo mzima. Walifunika yote.
Hata mimi ni zozo. Hata kupata ya wose. Mimi napata kupata iko miaka 73. Hata kupata ya wose.
Hii kijiji nimekaa kutoka 1994. Sijawahi ona hii. Wangetuambia wanapomoa watupe hata miezi 3 wafanye nini? Wapomoe. Tutoke. Kama mimi walinipata kwa nyumba hiyo trailer karibu inifunike, ni vijana walijaribu kunitoa kwa nyumba wakanirusha nje. Ikinifunika. Haya, kuna mtu wetu hapa Mkisii amekufa hapa. Ameenda kupomoa jana. Hii nyumba ikaporomoka, amekufa. Sasa hii ako mochari. Hakuna mtu amekuja serikali kutusaidia hapa.
Walikuwa wanabomolewa wakafunikiwa hapo.
Si amefunikwa jana hapo.
Wataokolewa na nani?
Na watoto wa class 8 saa hii watafanyia mtihani wapi? Hata huyo Uhuru mnatuambia ati president ako wapi saa hii? Sisi hatutaki msaada kutoka Kenya, tunataka msaada kutoka ng'ambo. Nchi cha nje watusaidie msaada, lakini Kenya hii hakuna. Hatuna baba, hatuna nani kutoka MCA. Kama mimi niliamka, wananchi waliamka asubuhi wakapiga kura, na saa hii wanakuja kutuhitaji kura. Saa hii kiwanja ndio hii.
Nyamaza, hata mimi niongee.
Tafadhali.
Songa kidogo. Na mimi nataka watu wa mataifa wakuje watusaidie. Watu wa mataifa nje wakuje watusaidie kwa sababu tunateseka na watoto. Sisi wengine ni wajane. Hatuna chochote.
Na hii president ndio amefanya, alisema tano tena, tano tena ndio hii kuchukua kijiji tano tena. Yeye saa hii analala pahali pazuri, anakula vizuri, lakini sisi wiki mzima hatujawahi kula.
Wengine iko masikini.
Sisi Ndio Mungu aliumba tajiri na maskini.
wengine iko masikini. wengine iko matajiri.
Hatuwezi toshana sisi wote, lakini hawakutufanyia hivi. Tafadhali wangetuambia tujipange tutoke
Mapema.
Mapema. Kama mimi wangenifunikia kwa nyumba, mimi ni mjane, nachunga watoto. Alafu wanafunikia chakula kila kitu, sina hata chochote, nimesimama tu hivi. Vile niko tu hivi.
Tutoki hapa, tunajenga, tutaanza
Kama wanakuja wakuje wanitoe hapa na wanionyeshe mahali nitaenda. Hawatanilazimisha niende pipeline na sina pesa yenye napeleka pipeline. Mimi uwezo yangu ilikuwa hapa.
Hapa chini.
Hapa masinani hapa.
Sema nini kwa sababu ukiishi aje na huyu mtoto wa miezi 2 mama?
Hii imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu maisha, sijui nifanye nini, sina mbele wala nyuma. Hii hapa ndio nilikuwa naishi, huyu ni mama yangu. Sasa sina mahali ya kuenda, mama yangu hana pesa ya kuenda pipeline, naona. Sasa sina uwezo.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo unaweza hamia popote
Sina pesa, nimezaa tu juzi, hata sijamaliza miezi 3, naona.
na huwezi safiri kwenda mbali.
Siwezi safiri, hata sina fare, nitatoa fare wapi? Sina fare. Ningekuwa na fare hapa.
Hakuna mtu yeyote wenu ambaye labda anaishi mahali unaweza enda ukae na mtoto mdogo labda Pipeline ama popote? Hakuna.
Mwenye ningeishi na yeye ni huyu mamangu, huyu ni sister yangu.
Umesema familia yenu yote inaishi na mmekuwa mkiishi naye hapa. Huyu mwenye amelala hapa ni sister yako.
Huyu ni sister yangu na ni mgonjwa.
Kwa hivyo hakuna mahali popote pia mnaweza enda.
Hakuna mahali tunaweza enda saa hii. Hakuna hata. Hapa tunakula tu juu ya Mungu, ni Mungu tu.
Pole sana mama, mnakula juu ya Mungu. Pole sana mama, tunatumai kwamba kuna yote ambayo labda ataweza tokea kutoka mahali aweze kuwasaidia. That is the situation in Mukuru kwa Njenga. That is exactly what's happening in Mukuru kwa Njenga.
Na mimi naumia sana. Wange iwezekano tu hata mtu mmoja tu atokee atusaidie jameni, tutafurahia. Tutashukuru sana. Hata makarao wanakuja tu wanafurahia sana tukigongewa, unaona?
Na mimi tena hii kiwanja tulipewa kama ya watoto yatima na Chandaria. Sasa tunanyang'anywa tu kama sisi tumekuwa skota ya kukimbia kimbia hivi.
Wanasema si ni takataka, sisi unaona?
Ati tutoke hizi nyumba zetu ni kama miti za stima zitoke. Ati nyumba za nguruwe ndio zinalalanga hapo ndani.
That is exactly the situation.
Hakuna kura na tupigi.
Let me hope kwamba kuna yote ambaye anaweza saidia. That's the situation in Mukuru kwa Njenga.
Ona saa hii. Angalia saa hii tuko na njaa.
Mtazamaji, hivyo ndivyo hivyo, everyone is crying na kila mtu analia hapa Mukuru kwa Njenga.
Tuko na njaa.
Hawana njia yoyote, serikali haipo, hakuna yule ambaye anawasaidia, lakini natumai kwamba labda kwa njia moja ama nyingine kuna yoyote ambaye anaweza ingilia kati na kuweza kuwasaidia. Sijui kama kuna yeyote ambaye ako na huruma ambaye anaweza watembelea hapa, labda ako na msaada wowote ambaye anaweza wapa, na kama ni yeyote ambaye anaweza wasaidia, si lazima ni serikali ama msaada yoyote ule. Wamesema hawana chakula, wamesema hawana chakula, hawana malazi, hawana chochote, hawana matandiko, watoto wananyeshewa.
Mvua inatunyeshea nje.
If there is anyone outside there ambaye anaona kwamba anahurumia hawa, aweze kuwahurumia, labda aweze kuwatafutia mahali pa kulala, labda kuwatafutia matandiko ama chakula. Unaweza watembelea Mukuru kwa Njenga, uweze kuwatembelea angalau uweze kupata lishe yao kila siku. Wamekaa kwa wiki mzima, najua wanasema kwamba they don't know about tomorrow, hawajui kama wanalala aje, hawajui wanakula nini, hawajui the situation. Let me hope there is somebody outside there ambaye wataweza kusaidia the situation.